Godi Yanga na SB Makini Mamelodi huyu Ally Kamwe amefungua mkakati wa kwenda kuimaliza Mamelodi. Kwako unasema nini? Mbona kama unanungunika sana mzee wangu?
Yaani
Kidogo haya.
kwenye hili kabati la makombe, pamoja kuna makombe mengi, lakini kuna moja alipo. Kombe la Champions League ya Afrika silioni mimi hapa. Namwomba sana Mwenyezi Mungu atubariki katika kizazi chetu, tuweke alama ya kuweka kombe la Champions League hapa. Kama unaona ili kombe la mwaka 2002, nyuma yake kuna kombe la mwaka 2001. Kilitafuta utaliona hapa la mwaka 2001.
Pale naiona Champions 2010, 2011,
2001 tulicheza nao hawa Mamelodi katika ubora wetu.
2000
2001 tulicheza na Mamelodi.
kombe liko wapi?
Lipo kombe hapa na hapa, ngoja nikuonyeshe, kuna kombe moja la mwaka 69 na 70.
74, 72.
74, 69 na 70.
Haya hapa juu nimeambiwa 69
Unaona huu mwaka huu? Huu mwaka tumecheza robo finali ya klabu bingwa Afrika. Yanga katika ubora mkubwa sana. Katika ubora mkubwa sana.
69 70.
Tumecheza huu mwaka tukiwa mabingwa wa ligi kuu. Huu mwaka
Na Asante Kotoko au nani?
Asante Kotoko imekuja ya Asante Kotoko ya Ghana tumecheza nao 70.
Ikarushwa shilingi
Ile ambayo ilirusha shilingi wakatuzulumu wakakimbia, ile kapteni kakimbia anashangilia. Hiyo ilikuwa 70 sasa. Mara ya pili. Na hiyo ilitokea. Ilitokea vipi? Mwaka 70 wakati tunacheza 69 kombe letu la Champions League, Madunduko walituonea wivu. Kwa mara ya kwanza sisi tunacheza robo finali. Waliumia sana. Waliumia sana, hawajawahi kucheza robo finali. Kwa nini Yanga anaenda kufanikiwa? Walitufanyia fitina 70 wakati tunacheza na Asante Kotoko. Madunduka ndo timu ya kwanza kwenda kuwapokea Asante Kotoko, yani wanaenda kumpokea mgeni.
mwaka huo.
Huu mwaka 70 huu wakati tunakuwa sisi mabingwa wa ligi muda huo, mpinzani Kolo kwanza hapo mbovu, African au African nini au African Sports hao ndo walikuwa wako vizuri kutoka Tanga wale African Sports wana kimanumanu, alafu kuna Cosmopolitan.
Sports wana kimanumanu. Hayo mambo
Katika ubora huo Yanga bingwa. Yanga bingwa wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 70, Yanga anacheza robo finali. Madunduka wanatoka Msimbazi wanaenda kuwapokea Asante Kotoko Airport kwa mara ya kwanza. Laana kupokea watu ilianzia pale walivyowapokea Asante Kotoko, si unanielewa? Wakawapokea, wakaonyesha sehemu za kukaa. Baada ya kuonyesha sehemu za kukaa, siku ya mechi shamba la bibi, enzi hizo zikiitwa uwanja wa Taifa, tuko shamba la bibi, milango ya kuingilia ipo. Madunduka wakawaonyesha njia ya kupita Asante Kotoko. Huwezi amini shekhe wangu, Asante Kotoko ameruka ukuta.
kwa mara ya kwanza hawaijui nchi ya watu.
Asante Kotoko anaruka ukuta wa benja ule wa uwanja wa shamba la bibi.
Wameambiwa na nani?
Wanaambiwa na nani? Makolo ndio tumekuja kugundua baada ya kuwapokea airport, wakawaonyesha sehemu za kukaa, wakawaambia wa mabwana, mkipita huu mlango mmekula kula tano, yani mkipita tu.
Ulikuwa kuna nini?
Huo msimu Yanga ilikuwa inaitwa Yanga Dozi, yani Yanga hiyo ukiingia kupigwa 7 8 kitu cha kawaida.
Kwa hiyo kama hii unaiona sasa hivi.
Hii ya sasa hivi inawezekana ukaona kama magoli machache. Hii watu wanakula 5 5, hii timu zaidi ya 8.
Hii huku
Ile walikuwa wanakula 8 9, klabu bingwa mtu anapigwa goli 7.
ndio hiyo Simba ilipigwa 9 mwaka huu.
Sasa wewe unafikiri mchezo? Kolo kala 9 huo msimu. Kala 9.
Na Yanga.
Wa moto kweli kweli Yanga Afrika, lakini wakauza mchoro, wakauza ramani, tukaenda kucheza na Asante Kotoko, tukaenda kwao kwa nani Ghana, fitina na hapa na pale, mpira dakika 90 umeisha, level scoreboard sawa.
Wakauza mchoro wa
Refa anasema jamani, kulingana na giza wacha turushe shilingi. Shilingi inarushwa, kapteni wetu anasema mimi kichwa, yule kule anasema mimi mwenge. Inarushwa juu hii, yani haijatua chini, kapteni kashakimbia anashangilia. Wa Asante Kotoko alikuwa muuni mmoja mcheza kamari, akakimbia akaenda kushangilia. Pale pale shughuli ikawa imeishia, lakini tukawa tumetoka kwa sheria kama kwa Confederation tumepoteza kombe kwa sheria. Hiyo ni klabu ya Young Africans. Tungeweza kulichukua yale makombe, ungelikuta kombe la kabingwa hapa, ungelikuta kombe la Confederation hapa, shirikisho wakati wa kombe la washindi ungelikuta hapa, lakini kwa sababu ya zile fitina, sasa hivi tuko kwenye mpira wa kidigitali, kila mtu anaona ubora wa Yanga, kila mtu anaona. Yaani sisi tunavyoambia sisi ni bora kuliko Mamelodi, tunazo hizo sababu za kusema hivi, tunazo hizo sababu. Msimu uliomalizika sisi kama CAF finalist, wakati tunacheza finali ya CAF Wao walikuwa wapi? Si unanielewa? Sisi tulikuwa tunasaka kucheza Super Cup pale. Ina maana sisi tungekuwa mabingwa tungecheza Super Cup na National Ahli. Si ndio? Lakini walikuwa wapi? Uzuri wake bingwa ambaye alikuwa tulicheza naye sisi alichukua ubingwa kwa sheria, USM Alger. Ndiye alianza kucheza Super Cup akachukua lile kombe akamfunga National. Si mnakumbuka? Ina maana bingwa wa Super Cup katoka kwenye Confederation na ambaye alicheza naye finali, sisi tulicheza na wale hawatukufunga sisi 2-1 hapa 1-0 kule tumemnyoa. Heshima yetu. Nendeni kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, kaangalieni mchezaji anayemzidi Pacome Zouzoua. Niambieni sasa hivi nakupata milioni. Hata kadi yangu ya benki nakupa na kuachia. Temba nani? Anamzidi Pacome Zouzoua. Nipe statistics za Themba Zwane, maana Pacome Zouzoua ana goli 3 kimataifa na assist zake 2. Themba Zwane kimya kikubwa eh? Kimya kikubwa. Huo ndio ukubwa wa Young Africans na ndio top scorer Champions League, kwa sababu ambaye anaongoza tayari ameshaondoka. Alobaki ni Pacome Zouzoua. Pacome ndo ana statistics kubwa kuliko Themba Zwane, kuliko mchezaji yoyote. Mamelodi hawatugusi hata robo brother. Mara ya mwisho kuja kwenye ardhi hii hiyo 3-3. Hiyo 3-3 Mamelodi anatoa sare ya 3-3. Tena tulimpeleka CCM Kirumba Mwanza, haikuwa hapo Benjamin Mkapa. Katika hii miaka ya hivi karibuni, hichi kizazi cha Mamelodi Sundowns ambacho kinacheza hakijawahi kukutana na atmosphere ya hatari kama ya Benjamin Mkapa. Hawajawahi kukutana nayo. Walikuja hapa wakamfungaga Belouizdad, uwanja huna hata mtu mmoja. Sio kama mnajua Belouizdad yule alokula 4 yule. Alichagua uwanja wa nyumbani hapa akala chuma 5 akaondoka zake. Sasa sisi kwa ukubwa wetu, yule Mamelodi bado hajakutana na atmosphere ya mashabiki wa Yanga. Hivi nyinyi mnalijua mashabiki wa Yanga wakiwa wanapiga makelele? Mshajuaga wa nini watu wanakulaga tano? Yaani ikiingia chuma ya kwanza watu wanaimba leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Chuma ya kwanza hiyo. Ikiingia chuma ya pili brother, ukiona chuma ya pili imeingia, watu wanaimba GSM GSM GSM. Yaani hapo anapongezwa tajiri tayari mtu kashakula chuma mbili. Ikiingia chuma ya tatu nasikia bado mbili, bado mbili, kama kolo, kama kolo, kama hiyo atmosphere ukikutana nayo brother. Mimi wakati umekaa kwenye jukwaa letu tulicheza mechi moja na Misri. Wakati tunacheza mechi na Misri, Mohamed Salah wa Liverpool. Yaani nyinyi mnaamini Liverpool ndo mashabiki vichaa, yani wanawazimu wakiwa kiwanjani wanavyoshabikia timu yao. Mohamed Salah alikuja pale kwa mashabiki wa VIPB. Akawa anauliza, nyinyi mnashangilia klabu gani? Mbona yani nyinyi mbona mashabiki hata sijawahi kuwaona duniani? Yaani yule amewaona watu wanamuimba kule Mo Salah, Mo Salah, Salah kule, lakini kaja huko anakutana Pacome Zouzoua, Pacome ana ubongo mguuni. Wewe ushaona mtu ana ubongo mguuni? Pacome akiteleza kama sabuni, Pacome profesa wa boli huyo. Anatokea kama profesa wa vyuo si wa wapi, ila si tunaye profesa wa mpira. Mo Salah anauliza, nyinyi mnashabikia timu gani? Anaambiwa Dar es Salaam Young Africans. Hiyo Yanga kutoka ardhi ya Tanzania. Hapa leo wewe umekuja tunashangilia timu ya taifa. Siku ukija ukitukuta tunashabikia Yanga ndo utatucha wewe ndo utapagawa kabisa. Sasa hiyo atmosphere ndo wanatakiwa kukutana nayo Mamelodi Sundowns. Yaani mimi ninawasubiri kwa hamu. Ule uwanja utabadilika rangi. Ile ni jehanamu. Yaani nyinyi mnaiona kawaida. Ambaye ana kamera ya juu, ambaye ana zile rada vizuri, kiacha zile drone zile rada, anaweza akaiona dunia imetulia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kuna sehemu kuna waka moto. Yaani unaweza ukawa unaangalia unaona dunia imetulia, watu wanafanya ibada, wanafanya wako busy na Mwenyezi Mungu, alafu pale unakuta kumewaka moto namna hii. Yaani hapo watu wanatafuta matokeo yao, ile Jumapili ya Pasaka iwe nzuri